30 Iliyopita. Eneo La Baragoi, Kaunti Ya Samburu limekumbwa na tatizo la wizi wa mifugo, lakini kwa mwaka mmoja sasa, kupitia juhudi za Gavana Lati Lelelit, wakazi wana kila sababu ya kutabasamu, kwani jopokazi la Morani aliloanzisha limehakikisha vijana wanajihusisha na masuala ya kujenga uchumi na kuachana na visa vya utovu wa usalama. Aidha, kwa ushirikiano na shirika la USAID Nawiri, Lati anasema wananuia kuwapa vijana mafunzo ya kibiashara.
Conflict for over 20 years, but over the last 1 year, it's seen peace and the communities are living together harmoniously and they are coexisting together without any challenges. A good example where all the peace actors and the government come together to be able to celebrate and show an example to other communities who are facing conflict within their counties and within their communities. NRT has been working around for quite a number of years, particularly in the project called People to People, funded by USAID. And through that project, NRT was able to train women champion, Moran peace champion, elders, and peace ambassadors. Furthermore, we were able to take some of the peace ambassadors from Baragoi all the way to Baringo to be able to learn from other communities.
Across the county, building the different conflict systems with the different drivers of conflict, and ensuring that also our interventions respond to the needs of the communities and also of the county. And with greater accountability to the people that we are serving in Samburu County.
Yeah. Sababu saa hii tunaongea, tunakula, hata unaweza enda Ngilai unalala, unaweza enda Bendera, unaweza enda Nashola, unaweza enda popote. Hata watu wa bodaboda wanafanya kazi bila wasiwasi. Na hata sisi wenyewe watu ya town hapo tunakaa na amani. Kwa hivyo tunasema tunashukuru sana, tunasema sana asante.